Chochote,
It stops working for you.
inakosa kutendea kazi.
You fail to see its value.
Unakosa kuona udhamana wake, unakosa kuona umuhimu wake kwa ajili ya kuzoeana.
You fail to see its importance because of the familiarity. They say familiarity brings contempt.
Wanasema, nasema kuzoeana kunaleta madharau,
Madharau. Familiarity brings contempt.
kuzoeana kunaleta madharau
Even in marriage, never ever get familiar to your spouse.
hata kwa ndoa. Usikazoee mwenzako,
Never ever get familiar to your parent or to your children.
usikazoee mtoto wako ama mzazi wako,
Because the time you get familiar,
kwa sababu mradi tu unaanza kumzoea,
respect will vanish.
heshima inatoweka.
Even in church, don't you ever get familiar to one another.
Hata kanisani msizoeane tu hapa,
Because respect will vanish.
kwa sababu heshima itatoweka.
But in church, people are now familiar with the anointing.
Lakini kanisani watu wamezoeana hata na upako,
People are familiar with God.
watu wamezoeana hata na Mungu, wamezoeana hata na uwepo wake,
People are familiar with His presence. And that's why the presence of God can come down in this place.
sababu uwepo unaweza kuja hapa kanisani
And your life remains the same.
ni maisha yako yanabaki tu hivyo hivyo, kwa sababu umezoea yale unaona,
Because you are used to what you see. You are used to what you are hearing.
umezoea yale unasikia,
You are used to deliverances and healings.
umezoea kukombolewa, kuponywa kila siku.
So it no longer touches you.
Kwa hivyo haikugusi tena,
It can no longer transform your life.
haiwezi badilisha maisha yako.
We are living in an era where people are used to God.
Tunaishi nyakati ambazo watu wamemzoea Mungu,
It is very dangerous.
ni hatari mno.
And the Spirit of God is weeping.
Ndio Roho Bwana analia,
The Spirit of God is mourning.
Roho Bwana anaombeleza.
Church, get out of familiarity.
Toka kwa kuzoea Roho wa Mungu,
Come out of familiarity.
toka kwa mazoea,
Because that is the genesis of the problems of some of you.
kwa sababu huo ndio mwanzo wa mashida katika maisha yenu.
Because even when God wants to intervene and minister to you,
Kwa sababu hata wakati Mungu anataka kuingilia kati maisha yako, wewe tayari una mazoea na yeye.
you're already familiar with Him. Our God is a unique God.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu,
And every time He manifests Himself,
na kila wakati anajidhihirisha,
He manifests Himself in a unique way.
anajidhihirisha kwa njia tofauti.
I was saying here in the morning today that you know there is a version of God that you have never known.
Nasema hapa asubuhi leo,
There is a version of God that you have never known.
kuna sehemu ya Mungu ambayo wewe hujawahi jua.
Do you think that you know God?
Unadhani kwamba unamjua Mungu?
Do you think that you have had an encounter with God?
Unadhani kwamba umekutana na Mungu?
Do you think you have had an experience with Him?
Unadhani umekutana na Mungu?
Listen to me. There is a version of God that you know nothing about.
Nisikize mtu, kuna kitu kujua kwa kuhusu Mungu ambao hujawahi jua wewe.
You need to sink deeper for you to have a glimpse of the other version of God.
Inafaa uzame kilindini ili upate sehemu nyingine ya Mungu.
We are serving unlimited God.
Tunatumikia Mungu asiyepungukiwa,
And because He is unlimited, it makes me to know that He can do anything, anywhere, to anybody.
na kwa sababu hana upungufu, ananifanya nijue anafanya jambo kokote na kwa yoyote.
He becomes anything that you desire.
Anaweza kuwa kitu chochote ambacho unatamani,
Any desire of your heart.
tamaa lote la moyo wako,
He has the power to transform and become that.
ako na uwezo kuifanya iwe,
Because He is unlimited.
kwa sababu yeye hana mapungufu.
Church, get out of familiarity.
Kanisa, tokeni kwa mazoea,
Because that is what is eating you up.
kwa sababu ile ndio inamkukula wewe.
Get out of familiarity.
Toka kwa mazoea,
Stop being familiar to God.
wacha kuwa na mazoea na Mungu,
Stop being familiar to His anointing.
wacha kuwa na mazoea kwa upako wake,
Stop being familiar to His presence.
wacha kuwa na mazoea kwa uwepo wake,
Stop being familiar to His servants.
wacha kuwa na mazoea kwa watumishi wake.
If you want God to continue ministering to you, if you want His anointing to continue serving you, then get out of familiarity.
Ukitaka Mungu aendelee kukuhudumia, ukitaka upako wake uende kuhudumia, basi toka kwa mazoea, toka kwa mazoea.
Get out of familiarity. Familiarity is what has caused the church.
Ukumazoea imefanya kanisa
They are sinning like it's nothing big.
wanatenda dhambi ni kama ni sehemu ya maisha,
They are hiding out there and coming back to God.
wanajificha kule na kurudi kwa Mungu.
They sin against Him and they also come to serve Him.
Wanafanya dhambi dhidi yake tena wanakuja kumtumikia.
They disobey Him and they also come to serve Him.
Wanakosa kukuwa waaminifu kwa Mungu tena wanakuja kumtumikia.
Listen to me, church, you are deceiving yourself.
Sikiza kanisa, unajidanganya mwenyewe.
Because God cannot be deceived.
Kwa sababu Mungu hawezi danganywa.
You cannot walk with the world and also walk with God.
Huwezi tembea kwa dunia tena unataka kutembea kwa Mungu.
You cannot operate in a double way, in a double manner.
Huwezi fanya kazi kuwili kwa mara mbili.
You cannot serve with God and serve with the devil.
Huwezi fanya kwa shetani unataka kufanya kwa Mungu.
You cannot dine on the same table with God and with the devil.
Huwezi kaa ushiriki meza na shetani ushiriki meza na Mungu.
Stop deceiving yourself, church.
Acha kujidanganya kanisa.
If you decided to walk with God, if you decided to give your life to God, then your life must reflect Christ.
Iwapo uliamua kutembea na Mungu, iwapo uliamua kupatia maisha Mungu, basi maisha yako yakadhihirishe Kristo.
Your life must reflect Jesus.
Maisha yako yakadhihirishe Kristo,
Whether in private or in public.
ukiwa peke yako ama hadharani,
Your life must reflect Christ.
maisha yako yakaangazie Kristo.
By the time you come to think that you are deceiving people,
Wakati ikifika ukidhani unadanganya watu,
then you are deceiving yourself.
basi unajidanganya wewe mwenyewe
And you are attracting the curse of God.
na unavutia laana ya Mungu.
The other day the Lord spoke to me and told me there are people in church that are suffering the things that they went to seek for themselves.
Kingine Mungu alinena nami akisema kuna watu kanisani wanateseka mambo ambao walienda kutafuta wenyewe.
The time you give your life to Jesus,
Unapopatia Mungu maisha Yesu maisha yako,
you get to know Jesus.
unaanza kumjua Kristo.
And after you have known Jesus,
Baada ya kumjua Yesu,
you live that way
unawacha hiyo njia,
and you start going the other way.
unaanza kwenda njia nyingine.
While you are deceiving people that you are still on this way.
Kwa nini unadanganya watu?
Wakati bado unadanganya watu,
Wakati bado unadanganya watu,
you're on this way.
uko katika hii njia,
There is a curse that is attracted.
kuna laana unavutia,
A curse of the covenant.
laana ya maagano.
When you give your life to Jesus, you enter into a covenant
Unapatia Yesu maisha yako, unaingia katika maagano
that is becoming your Savior
ambayo inakuwa ni mwokozi wako na Mungu wako.
and your Lord. So when you go astray, there is a curse of a covenant.
Kwa hivyo unapoenda kinyume, kuna laana.
Because remember, the blood that washes away your sins is the blood of the new covenant.
Kumbuka damu itaosha dhambi yako ni damu ya yale maagano.
So once it has cleansed you,
So baada ya nimekutakasa,
you have entered into that covenant.
umeingia katika hayo maagano
And you have been adopted into sonship.
na umefanywa mwana.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So disobeying that,
Kwa hivyo kutotii hayo
it attracts affliction.
inavutia mateso,
It attracts some problems.
inavutia shida zingine.
You see, when you read in the book of Psalms,
Kusoma katika kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli, kitabu cha Zaburi
the book of Psalms, Psalms, Zaburi, Psalms chapter number 32, you can open there.
kurasa 33,
Psalms chapter number 32.
Zaburi 33 verse 32.
There is a prayer we see in that chapter.
Kuna ombi tunaona katika hilo lango.
Those that are writing, you can note it down.
Wale wanaandika mnaendelea kuna kile.
There is a prayer that we see in Psalms chapter number 32.
Kuna ombi tunaona katika hicho kitabu cha Zaburi 32.
And in verse 1, there is something that David is saying.
Na mstari wa kwanza unasema hivi.
It begins by talking about the blessedness.
Inanena kuhusu kubarikiwa.
The blessedness.
Kubariki.
Psalm number 32.
Zaburi 32.
It says, blessed is he whose transgression is forgiven.
Amebarikiwa yule ambaye dhambi zake zimesamehewa.
And whose sin is covered.
Yule ambaye dhambi zake zimefunikwa.
Blessed is the man unto whom the Lord imputes not iniquity. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Heri mtu yule abarikiwe, heri mtu yule ambaye Mungu amhesabii dhambi.
And in whose spirit there is no guile. Ambaye rohoni mwake hamna udanganyifu.
Okay?
Ambayo ni mwake hamuna udanganyifu.
So the Bible is talking about the blessedness
Biblia inaongea kuhusu uheri.
of the man whose sins have been forgiven.
Uheri wa yule mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa.
And when you read downwards, now David is talking about himself.
Ndio mwapendelea kusoma kule chini. Sasa Daudi anaenda kuhusu yeye mwenyewe.
He says, when I kept silent,
Anasema aliponyamaza,
when he kept silent,
alipozidi kunyamaza,
the Lord was tormenting him.
Mungu alikuwa anamtesa.
The Lord was tormenting him.
Mungu alikuwa anamtesa.
The more he kept silent, the more he kept silent,
Alipozidi kunyamaza, alipozidi kunyamaza,
the more he behaved like everything is normal.
alipozidi kukaa ni kana kwamba hakuna chochote kibaya,
The Lord was oppressing him, oppressing him, day and night.
Mungu alikuwa anamtesa, anamtesa usiku na mchana, anamtesa usiku na mchana, anamtesa
He's oppressing him day and night. He's tormenting him until David got to a point and he said, I will no longer keep silent because this sin is eating me up.
hadi akafika wakati akasema sitanyamaza tena, kwa sababu hii dhambi inanikula.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
Sin can destroy your life.
dhambi inaharibu maisha yako,
Sin can destroy your family.
dhambi inaharibu jamii yako.
Sin is a disease that can eat you up and finish you.
Dhambi ni ugonjwa ambao unaweza kukula ukakumaliza.
See David together with his status.
Tazama Daudi na hiyo hadhi zake yote.
We are talking about a king.
Nonena kuhusu mfalme.
This man has killed Uriah.
Huyu mtu ameua Uria,
And by killing Uriah, he has also proceeded and taken his wife.
na kwa kumuua Uria ameendelea na pia kuchukua mke wake,
And he thought because he was king,
na kuona kwa sababu ni mfalme
that everything was just okay.
mambo tu yako vema.
At times we do things and tend to think that all is just okay.
Wakati unafanya mambo tunadhania yote yako tu vizuri, si bado naenda kanisani, si bado mimi huomba, na hakuna anayejua kile nilichofanya.
I still go to church. I still pray. And nobody knew what I did. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
How many times have your spirit spoken to you such things?
Ni mara ngapi roho yako imekunenea mambo kama hayo?
You do wickedly to another person
Unafanya maovu kwa mwingine,
and you feel like it is just normal.
unaona haya ni mambo tu ya kawaida, si jambo kuu.
It's not a big deal. I'll just go to church and pray.
Nenda kwa kanisa nikaombe.
You are deceiving yourself.
Unajidanganya.
David committed those atrocities.
Daudi akafanya hayo yote mabaya.
And the Bible says he kept silent.
Biblia inasema na kanyamaza,
Because with his status, nobody can question him.
kwa sababu kuna hadhi yake, hakuna atakayemuuliza,
Nobody can accuse him of anything.
hakuna yule angemshutumu kwa hilo, lakini kuna Mungu mbinguni.
But there is a God in heaven. Even though he did them in secret, there is a God who sees in secrets.
Hata kama alifanya kwa usiri, kuna Mungu anayeona kasiri.
And that thing affected his reign as king.
Na hiyo kitu ilimtesa hata katika ufalme wake.
He was hiding it
Alikuwa na ficha,
and keeping it in secret.
akiweka kisiri, lakini Mungu hata kama alizidi kunyamaza, Mungu naye anamfinya, Mungu anamtesa, anamfinya, anamfinya, anazidi kunyamaza, Mungu anafinya ugumu, anazidi kunyamaza, anaendelea kufinya kwa zaidi, anaendelea kunyamaza, anafinya hata zaidi, anafinya, anaongeza, anaongeza hadi Daudi
But the Lord, in as much as he keeps silent, the Lord is suppressing him. The Lord is pinching him. He's pinching him. He's pinching him. The more he keeps silent, the Lord presses hard. The more he keeps silent, the Lord presses harder. The more he keeps silent, the Lord presses harder. He presses. He increases. He increases. Until David, even though nobody in his kingdom is asking of what he did, but the hand of God has become too heavy.
hata kama hakuna katika ufalme wake, anauliza yale alifanya, lakini mkono wa Mungu umekuwa mzito sana kwake.
There are some of you here that what is eating you is not witchcraft.
Kuna wengine wenu hapa ya kwamba ile kula si uchawi,
What is tormenting you is not sorcery.
inakutesa si ushirikina,
What is tormenting you is not demons.
inakutesa sio mapepo,
It is the things you did in secret.
ni mambo uliyofanya katika siri.
And they have now risen against you.
Sasa yameinuka dhidi yako, yanakugonga hata zaidi, yanakupiga,
They are hitting you harder. They are beating you. And you think it's a witch?
na unasema ni mchawi,
You think it's a sorcerer?
Unasema ni mshirikina, unasema ni pepo.
You think it's a demon? I am sent of God today to tell you that there are some things that are eating you up.
Nimetumwa na Mungu leo kumwambia kuna vitu vingine vinamuula ninyi hapa,
They are a result of the sins you committed.
ni matokeo ya dhambi mliyofanya.
How many abortions have you done?
Umeavya mimba ngapi?
Nobody knew.
Hakuna aliyejua.
It is just you and the doctor that helped you to do that.
Ni wewe tena daktari aliyekusaidia kufanya kuavya.
But now the voice of those innocent babies has risen to the heavens.
Lakini sauti ya wale watoto ambao wana hatia yameinuka hata mbinguni, yanalilia uhaki.
They are crying for justice. And now your life is upside down.
Sasa maisha yako juu chini.
And you are there thinking that someone has bewitched you.
Uliko pale unasema kuna mtu amekuroga.
I'm here, sent of God, to tell you, nobody has bewitched you.
Nimetuma hapa na Mungu kukwambia hakuna aliyekuroga.
Check your story.
Angalia hadithi yako, angalia maisha yako, mambo ambayo ulikuwa ukifanya.
Check your life. The things you have been doing. There is an innocent voice that is crying to God.
Kuna sauti isiyo na hatia ambayo inamlilia Mungu, na Mungu anapoitazama anasema kuna uhaki hapa.
And when God looks at it, he sees it is justice. And he gives you a thousand of the salary that you deserve.
Hata anakupatia mateso.
Some of you opened portals of afflictions.
Wengine wenu mlifungua viungu vya mateso.
As I'm talking, I want you to make a survey of your life.
Napoongea nataka kila mtu ujichunguze maisha yako.
There are some of you listening to me.
Mtu ambaye ananisikiza,
You have oppressed people.
wewe ni mtu umeteswa, umetesa watu,
You have oppressed people. You have denied people justice.
umewanyima haki yao,
People are crying with your name.
watu wanalia kwa jina lako.
And when God looks at it, he sees that they deserve justice.
Na Mungu anapotazama wana hawa wanahitaji haki,
And it has opened portals for you to be afflicted.
imefungua viungo vya wewe kuteswa,
And there are a lot of things that are coming your way.
na kuna vitu vingi vinaacha kwako,
A lot of pain and afflictions.
machungu mengi na mateso yanakutafuta.
They are looking for you. It is now your turn to cry.
Sasa ni wakati wako wa kulia,
It is your turn to be afflicted.
ni wakati wako wa kuteswa,
It is your turn to be tormented.
ni wakati wako wa kufinywa.
And you think it's a demon.
Unasema ni pepo, unadhani ni uchawi.
You think it's a witch. God says it's not witchcraft.
Mungu anasema si uchawi.
When David kept silent, the hand of the Lord was on him.
Wakati Daudi aliendelea kunyamaa, mkono wa Mungu ulikuwa juu yake.
The more he keeps silent, the hand of God becomes heavy.
Alipozidi kunyamaza, mkono wa Mungu ulikuwa mzito, ukachukua mzito zaidi, ukaweza kuwa mzito zaidi,
It becomes heavier. By the day it becomes heavier. Until this man could no longer hold it.
hadi huyu mtu hangeweza nyamaza tena.
He knew that if I continue keeping silent with where I have gotten now, I may die.
Alijua akiendelea kunyamaza, anapale nimefikishwa sasa, huenda nitafariki.
I better open up.
Afadhali nijifunue, afadhali nifungue mdomo na nikakiri dhambi zangu, hata kama hakuna aliyejua.
I better open up and confess what I did. Even though nobody saw it, it is time for me to say it.
Ni wakati wa mimi kusema, sababu ndio suluhu peke yake, ndio suluhu peke yake.
Because that is the only solution. It is the only solution. Listen to me, somebody.
Nisikize moto,
Sin opens doors
dhambi inafungua malango
for you to be afflicted.
ya wewe kuteswa.
Now, what you are going through,
Sasa yale unapitia
is it as a result of the sin you involved yourself in
ni matokeo ya dhambi uliyofanya
or is not?
ama sio?
The things you do out there,
Mambo ambayo unatenda kule nje,
the useless words you speak out there,
mambo maovu maovu ambayo unaenda kule nje,
thinking that mboeja,
ukidhani nilisema tu,
sikuwa namaanisha.
sikuwa na maana, sidhani nilichomo tayari.
The Lord takes everything into account very seriously.
Mungu anahesabu kila kitu kwa kumaanisha,
He takes into account everything very seriously.
anaitaka anafanyia hesabu
How you treat your maid,
jinsi unavyoishi na jakazi wako.
how you treat yule mtu amekuja kukulimia shamba,
Ule anakulimia shamba, ule mle mkunda,
the way you treat someone who came kukufulia nguo,
ule anakuja uije kusabira chingubo,
the way you treat these people you think are useless.
jinsi unaonekana watu ambao unaona ni bure,
It matters a lot.
Inajalisha sana.
And it can open doors for you to be hit so hard by
Inafungua malango ya wewe kupigwa vibaya sana.
So there are people in church, they profess salvation.
Kuna watu kanisani Wanasema wameokoka,
They profess in the name of Jesus.
Wanaenda kwa jina la Yesu,
But inward,